Kesha la asubuhi, Juni 9. Kabla tujalianza somo letu siku ya leo, tuisome Zaburi ya 123. Imeandikwa, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya mtumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Uturehemu ee Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau. Nafsi zetu zimeshiba mzaha na wenye raha, na dharau ya wenye kiburi. Mada ya leo inasema lengo kuu la maisha. Imejengeka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 aya 14. Imeandikwa, nakaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wakati Adamu alipotoka mikononi mwa Muumba, katika maumbile yake ya kimwili, kiakili na kiroho, alichukua mfano wa Muumba wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mwanzo sura ya 1 aya 27. Nalo lilikuwa kusudi lake kwamba kadiri mtu alivyozidi kuishi ndivyo angefunua zaidi mfano huu, zaidi sana kuakisi utukufu wa Muumba. Uelekevu wake wote ulikuwa na uwezo wa maendeleo, uwezo wao na nguvu viliendelea kuongezeka. Eneo kubwa lililotolewa kwa ajili ya matumizi yao, utukufu kwa eneo lililofunguliwa kwa ajili ya kufanya utafiti wao. Maajabu ya ulimwengu unaoonekana, hizo kazi za ajabu za huyo mkamilifu wa maarifa. Ayubu 37 aya 16 ziliwaalika wanadamu kujifunza. Ushirika wa uso kwa uso, moyo kwa moyo na muumba wake ulikuwa heshima yake kubwa. Ikiwa angeendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, yote haya yangekuwa yake milele. Kwa enzi zote za milele, angeendelea kupata hazina mpya za maarifa, kugundua chemchemi mpya za furaha na kupata dhana wazi na wazi zaidi za hekima, nguvu na upendo wa Mungu. Zaidi na tena zaidi kikamilifu angekuwa akiakisi utukufu wa Muumba. Lakini kwa kutotii hili lilipotea. Kupitia dhambi, mfano wa kiungu uliharibiwa na ukakaribia kufutiliwa mbali. Nguvu za kimwili za mwanadamu zilidhoofika. Uwezo wake wa kiakili ulipunguzwa, maono yake ya kiroho yakapungua. Ilikuwa imempasa kufa, walakini binadamu hakuachwa bila matumaini. Kwa upendo na rehema isiyo na kikomo, mpango wa wokovu ulipangwa na maisha ya kipindi cha majaribio yaliidhinishwa. Kurejesha ndani ya mwanadamu mfano wa muumba wake, kumrejesha katika ukamilifu ambao aliumbwa nao, kukuza maendeleo ya mwili, akili na roho, ili kusudi la kiungu katika uumbaji wake litimie. Hii ilikuwa kazi ya ukombozi. Hili ndilo lengo la elimu, lengo kubwa la maisha. Kumheshimu Kristo, kuwa kama yeye, kufanya kazi kwa ajili yake ni lengo kuu zaidi la maisha na furaha yake kuu. Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, hii ni Juni 9, mada inasema lengo kuu la maisha. Hili ni nini? Ni kumheshimu Kristo na kuwa kama yeye, zaidi sana kufanya kazi kwa ajili yake. Mungu akubariki na karibu tena.